Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake Shakib. Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake Shakib, mapenzi yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Kila siku, kila dakika, kila saa Zari the Boss Lady anakuambia kwamba toka amekuwa na wanaume wote, Shakibu ndo mwanaume wake ambaye anampa furaha sana. Yaani si Diamond Platnumz, si Ivan, si sijui nani, si sijui nani. Shakibu, Zari the Boss Lady japo wanamuona kwamba Shakibu ni mtoto mdogo, wanamuona kwamba Shakibu sijui ni aje ni aje, lakini Zari the Boss Lady anakuambia Shakibu ni mwanaume wake ambaye anampatia furaha sana. Yaani ni mtu ambaye anampatia furaha muda wote. Ni mtu ambaye anampatia furaha popote anapohitaji. So anaona ya mapenzi anayafurahi mno. Sasa kupitia na kupewa raha huko Zari the Boss Lady, basi kama ana chochote kile anakuwa anamfanyia bwana wake. Ndio maana tunakuwa tunaona hata wakitoka out wakienda zao Dubai ma vacation manini, inasemekana kwamba Zari the Boss Lady ndo aga anatoa pesa. Na sasa hivi hapa Zari the Boss Lady ameenda mbali zaidi. Unaambiwa bwana ameweza kumnunulia gari mwanaume wake Shakib. Hii ni Benz hii kama sikosei. Ameweza kumnunulia gari huyu mwanaume wake ambaye ni Shakibu, kitu ambacho kiukweli Shakibu ameokota dodo kwenye mpela. Kaokota dodo kwenye mpela. Unaona bwana. So hapa kuna hiyo gari imeweza kupostiwa hapa, alafu hapa huyu akaja akasema ila kuna vingasti vina bahati nyie. Anasema kwamba mnaonaje gari jipya ambalo Shakibu kaweza kununuliwa na mwanamke wake Zari the Boss Lady. Kuna vingasti vina raha nyie, vina bahati hatari. Akaja akasema kwamba du, kumekucha na makucha yake. Anasema kwamba Zari the Boss Lady hapo moto ambao anapelekewa ndio unaomchanganya mpaka anaamua kumspoil hivyo mwanaume wake. Do. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba swala ni moto, peleka moto napeleka moto, peleka moto napeleka moto. By the way, wanasema kwamba raha ya kuwa katika mahusiano ni moto. Peleka moto, haja za mwili wenu ziishe. Unaona bwana, raha za haja za mwili wenu ziishe, basi akili inakuwa fresh na mawazo mengine yanaendelea. Mtu Salama SK siku moja alishawahi kupost hivi taarifa moja inasema kwamba wanaume siku zote matajiri inavyosemekana ni kwamba wanafanya sana mapenzi. Yaani yule mwanaume ambaye kila siku saa 11 lazima afanye mapenzi, unaambiwa kwamba akili yake imetulia, alafu anawaza sana mbali. Yaani hata katika mipango yake ya kazi inakuwa ni vizuri. Saa 11 pale before hujajiandaa kwenda kazini unatakiwa upige. Wanasema kwamba akili yako inaamka ikiwa safi, ikiwa fresh, ikiwa happy. Au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo ni moto, peleka moto. Akaja akasema uongo jamani wa Mbeya. Kwa sababu kwamba wow, anasema kwamba hata zile young boy handsome one. Do. Mwingine pia akaja akasema yana muda. Yana muda. Kwa sababu kwamba wangu atulie tu, mimi nimeishia kwenye saa na vesti. Tukiongeza sana nitampa soksi. Akaja akasema kwamba, anasema kwamba peleka moto, kila kitu kitatoka. So yeah, watu wengi sana wamezungumzia hapa swala la moto, kwa sababu kwamba tutaona mengi mno, watu wanajifanyaga wame move on, kwa sababu kwamba chezea kupigwa. Anasema kijana kazi anaiweza, ndio maana ananunuliwa magari, kwa sababu kwamba kajinunulia mwenyewe, kwa sababu kwamba saa hii gari ni ya bwana yake au ni ya familia nzima. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, hakuna mama huko anihonge na mimi. Akaja akasema kwamba niko hapa ila unajiweza. Akasema kwamba ukija legelege na kupeleka gym kwa Harmonize. Eti huyu hapa anasema kwamba hakuna jimamu huko ambalo naweza nikalipelekea moto likanipa. Akasema kwamba niko hapa lakini swala unajiweza. Unaweza ukapeleka moto. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari akauelewa moto wa dogo, kwa sababu kwamba ndo kilichobaki, mdhaifu sana huyo naye.
Ndio maana anaangukia pua kila siku. Kwa sababu kwamba tafuta pesa, acha malalamiko wewe. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba du huyu dogo mwaka huu kalilamba dodo. Eti dogo mwaka huu kalilamba dodo. Noma kweli, noma kinyama. Lakini ndo hivyo, Zari Boss Lady unaambiwa kwamba penzi la huyu jamaa linamchanganya kinyama. Nataka pia niwasogezee watu jana ambao walikuwa wanamdiscuss huyu jamaa kwamba alikuwa mshikaji wake Diamond Platnumz, lakini sasa hivi ndo anadate na Zari Boss Lady. Huyu hapa anasema kwamba mbona watoto wake sasa wote ni weusi, huyu kajichubua. Huyu akaja akasema kwamba Kotifa naye Carolite au huyu akaja akasema wamechukua rangi za babao. Mwingine akaja akasema si afadhali ya Zari Boss Lady, wewe unaokota hata mizoga iliyokufa ili uwe nayo katika mahusiano. Kwa sababu kwamba stay in your school. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, Zari ni chotara, wacha ujinga, ana asili ya Kiarabu, Uarabu koko. Kabla ya kuongelea fuatilia kwanza. Akaja akasema eti weusi. Kumbe we kichaa kweli kweli, una macho na auangalii kwa kutumia macho, unaangalia kwa kutumia kinyeo. Zari ni mweupe toka zamani sana. Yakaja akasema kwamba wewe utakuwa una kichaa si bure. Zari ni chotara huyo, wewe bibi wa Buza. Anasema kwamba huyo ni Mganda ila ni chotara wa kizusha, kwamba ila ni chotara, wacha kuzusha na kuwachanganya watu. Hapa naona watu wanamtetea Zari ni mweupe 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 mweupe. Yakaja akasema kwamba huenda anajua Zari Boss Lady vizuri, hakuna mahali pameandikwa usiolewe na rafiki wa mumeo. Je, kama anayenitendea rafiki yake ni sawa na kama kwamba ni sawa kama kanielewa na huyo yupo tayari kunijali, naweza kuolewa tu, maana rafiki sio ndugu. Lakini pia kipi bora, rafiki au binamu? Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Zari Boss Lady huenda aliona huyu rafiki yake anafaa zaidi. Naona bwana. Mwingine akaja akasema huku mbona wazungu wapo wengi tu wa kudownload bongo, ukitaka kujua ni weusi wengi tazama kwa makini kwenye vidole au vimiguu. Okay, huyu hapa bado anaongelea mambo ya weusi, kwa sababu kwamba mimi nilifikiria ni mdogo, kumbe ni mkubwa, ni kasura kake tu ndo kanaonekana kaki dogodogo. So huyu hapa anasema by the way, hata Zari pia alishagawahi kulitolea ufafanuzi hilo kwamba bwana, kuna watu ambao wanadhani kwamba yule Shakibu ni mdogo, lakini Zari akasema kwamba Shakibu sio mdogo, Shakibu ni mkubwa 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 sana. Sema tu ndo hivyo, kisura chake ni cha baby face kama ambavyo alivyo mume wa Shilole. Shilole pia aliweza kuzungumza hilo kwamba bwana, huyu jamaa ni mkubwa, semeni tu labda kamwili mwili kake na kisurasura chake kinaonekana kama ni mdogo. Kwa sababu kwamba huyu kijana hadi kwenye picha za kipindi Ivan akiwa hai pia yupo. Kwamba jamaa alianza harakati kitambo kinyama. Kwamba mpaka hata kipindi ambapo Ivan the Don alikuwa hajafariki picha zake alikuwepo. Kwa sababu kwamba Zari anapenda vijana wadogo. Lo, kwa sababu kwamba alikuwa Diamond ni shabiki yake. Yakaja akasema ila wambea mna kazi kweli kweli, mnapata wapi haya? So hizo ni huyu mwingine akaja akasema Zari unapenda vijana wadogo sio kitu kizuri, okay? Yakaja akasema kwamba sijaona Zari mweusi hapa, hebu nione vizuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba I wish kwamba I wish ningejua kila ambacho wanakizungumza, kwa sababu kwamba huyu kijana safari yake ya kumtaka Zari ilianza kipindi hata Ivan hajafariki. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha kuhusiana na huyu Shakibu kwamba bwana, safari yake ya kumnyemelea Zari ilianza kitambo sana. Weka comment yako hapo chini na sita pita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.